Lakini handhalatul ida, mimi ni kitango mwitu kwa maadui. Ukichokoza moto, moto wake huwezi. Mimi ni mpole kama anavyosema al-Imamu al-Qahtani, ana tamratul ahbabi wa handhalatul ida wa ana ghussatun fi halqi man adani. Mimi ni tende ya wapenzi, nikizungumza kama hakuna vita nazungumza vizuri tu, wala sikushambulii, nitakuelewesha mpaka uelewe biidhnillah. Usipoelewa basi. Lakini handhalatul ida, mimi ni kitango mwitu kwa maadui. Ukichokoza moto, moto wake huuwezi. Kuwa na redio 30, kila mkoa na redio. Nitapita mimi kijiji baada ya kijiji, tutapambana mimi na wewe, ili mradi tuzungumze ukweli. Sasa Waislamu tugombana wenyewe kwa wenyewe, umeanza sasa. Kwa nini mashehe msikae? Kwa nini wao wasikae?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu ambazo zimelenga kuuzungumzia usufi. Ni kina nani as-sufia na ni nini at-tasawuf? Darasa za mwanzo tumeeleza asili ya neno hili limechimbuka kutoka wapi na maana yake ni nini kiistilahi. Kwa tumelizungumzia hilo lillahi alhamdu kwa kiasi cha kueleweka. Kwa tumesogea nukta baada ya nukta mpaka tukawa tumefikia kuzungumzia at-turuqu as-sufiyya. Ni nini tariqa? Inaposema kwamba hii hawa ni watu wa tariqa au hii ni tariqa fulani, maana yake nini na wakina nani hao watu wa tariqa? Na kadhalika tukazungumzia at-turuqu as-sufiyya al-muntashira, turuq za kisufi zilizokuwa zimetangaa katika miji, hasa hasa katika ukanda huu wetu. Tukazitaja takriban tariqa 10 na kisha tukaongeza nyingine ya 11, nayo ni tariqa ya At-Tijaniyya. Tumeongezea hii kwa sababu ni katika turuku zilizotangaa katika Afrika, hasa magharibi ya Afrika, Afrika ya Magharibi, huko Nigeria, Senegal, Burkina Faso, Ivory Coast na nchi nyinginezo, Guinea, Bissau, ya Ikweta na nyinginezo, katika nchi za upande wa Afrika ya Magharibi. Tariqa ya Tijaniya imetangaa sana, bali hasa katika nchi za Magharibi al-Arab kama Tunisia, hata sehemu za Algeria na Morocco. Tariqa hii ina nguvu, at-tariqa Tijaniya ambayo inanasibishwa na Ahmad bin Muhammad bin al-Mukhtar at-Tijani. Kwa jana tulianza kuzungumzia sehemu katika tariqa hii. Katika mambo ambayo wako nayo, tumesema miongoni mwa vitu ambavyo wanadai kwamba wao wamepewa, hasa shekhe wao, ni kwamba amepewa salatu Salatul Fatih lima ughliq, kwamba dua hii na sala hii waliopewa thawabu zake na utukufu wake, kwamba yule atakayesoma ni sawa na aliyesoma Qur'ani mara 6. Wa huwa kadhib, na huo ni uongo. Lakini pia shekhe wao kama ilivyonukuliwa kwenye kitabu Jawahirul Maani wa Bulughil Amani anadai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa maelekezo na amemwamrisha Ahmad Tijani wakati wa kuomba atumie swala inaitwa Salatul Fatihi, swala hiyo. Na kwamba hakuna mtu mwingine yoyote aliyepewa swala hiyo, na huku ni kumzulia uongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wafuasi wake wanaitakidi kwamba Ahmad Tijani ndiyo khatamul awliya, ndiyo wali wa mwisho, kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, kwa hiyo yeye ndiyo wali wa mwisho. Tutakuja kuona pia katika ufafanuzi tutakaotoa nini maana ya wali baina ya watu wa tariqa wanapozungumza wali, namna maana yao wanaitumia inavyokuwa kinyume na Qur'an na Sunna, kwa sababu kwa kupitia Qur'an ni kwamba wali ni kullu mu'minin taqiyyin, wali ni kila mu'min mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Qur'an, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Fahamuni ya kwamba mawali wa Allah tabaraka wa taala hawana hofu juu yao na wala wao hawatahuzunika. Kina nani hao? Ni wale ambao wameamini na wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni wasfu unamwenea kila aliyekuwa na sifa hizo, na wala mtu hawezi kujizaki nafsi yake mwenyewe kusema mimi ni wali. Itakuwa ni tazkiyatun nafs, kuitakasa, kuipa utakaso nafsi. Na mtu anaweza akawa wali katika wakati fulani na wakati mwingine asiwe hivyo, kwa sababu alqulubu baina asbi'ain min asabi'ir rahman, nyoyo ziko katika vidole viwili katika vidole vya Allah mwingi wa rehema. Yuqallibuha kaifa yasha, anazigeuza nyoyo hizo Allah namna anavyotaka. Kwa hiyo mtu anaweza akawa katika istiqama katika wakati fulani kisha akapatwa na inhirafu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalama, nasallallahu athabat. Na kadhalika mtu anaweza akawa katika hali ya shakawa kwenye kipindi fulani kisha akayahama akaenda katika salah, akafanya tauba akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa wali min awliya illah. Na wala sio cheo kwamba mtu abandikwa nacho ikawa hicho ndio cheo chake, yuko nacho mpaka afa nacho, vyovyote atakavyofanya basi yeye ni wali. Si hivyo. Kwa hiyo yeye anadai kwamba ndiyo hatima ya mawali, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo khatamul anbiya. Kadhalika huo ni uongo. Pia imenukuliwa kutoka kwenye kitabu hicho hicho Jawahirul Maani kilichokusanywa na mwanafunzi wake Jawahirul Maani wa Bulughul Amani, kwamba amesema Ahmad Tijani, man raani dakhala aljanna, atakayeniona mimi ataingia peponi.
Na kadhalika amewapa dhamana wafuasi wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemdhamini yeye na wafuasi wake kwamba wao wataingia peponi bila hisabin wala adhab, wataingia peponi bila hisabu wala adhab. Kadhalika wanadai ya kwamba kuna katika wafuasi wake, kuna kundi katika wafuasi wake, namna walivyokuwa na fadhila na ubora, lau kama watapimwa na maaktabu katika umma huu wa Muhammad, basi hawezi kufikia hata uzito wa unywele wao. Yani wafuasi wake kuna watu waliobobea katika mambo ya uwalii mpaka wafikia kuwa ni aktab, watu wazito kabisa, kiasi ambacho maaktabu wengine wote waliobakia katika tarika nyingine, kwenye turuku nyingine, lau kama watapimwa baina ya wafuasi wake aktabu katika tarika yake na tarika nyingine za Shadhilia, Qadiria, Sunani na nani, Ad-Dusuqia, Rifaiya, Naqshbandia, basi hawa maaktabu wengine hawa hawawezi kufikia hata unywele wa mmoja katika wao. Kadhalika imepokewa kutoka kwake kwamba amesema, inna qadamayya hatain ala raqabati kulli waliyin min ladun khalaqa Allahu Adama ila an-nafkhi fi as-sur. Anasema kwamba nyayo zangu hizi mbili, miguu yangu hii iko kwenye shingo ya kila wali kutoka alipoumbwa Adam mpaka atakapopuliziwa parapanda siku ya Kiyama. Kwa maana hakuna atakayemvuka katika cheo chake cha uwali. Kwa kila atakayekuja wali basi yuko chini yake kidaraja. Maneno haya pia watu wa Qadiria wanayanasibisha kwa Abdul Qadir Jailani, watu wa Shadhilia hivyo hivyo wananasibisha kwa mkubwa wao kwamba mawali wote wako chini ya nyayo zake. Kwa hiyo Atijani naye anasema hivyo hivyo, na wafuasi wake wamenukuu hivyo kwamba yeye imamu wao amesema hayo, inna qadamayya hataini ala raqabati kulli waliyin min ladun khalaqa Allahu Adama ila an-nafkhi fi as-sur. Na hii ni ghulu, na hii ni ghulu. Tayib, kadhalika katika wasifu waliokuwa nao watu wa Tijani, wana uradi maalum wanaosoma asubuhi na jioni, na wadhifa ambao wanasoma katika siku mara moja asubuhi na jioni. Kadhalika wana dhikri maalum ambao wanaiweka baada ya asri siku ya Ijumaa. Na hizi nyiradi za asubuhi na jioni wanasema kwamba lazima mtu awe tahara, lakini pia wana nyiradi mbalimbali katika munasaba tofauti tofauti. Munasaba huu siku fulani, tarehe 15 Shaabani, tarehe 10 na ngapi Rajab, yani wana nyiradi zao tofauti tofauti kwa mujibu wa munasaba. Lakini yeyote atakayebeba uradi wowote katika nyiradi zao tayari ameshajitakia maangamivu, kwa sababu haruhusiwi kuuacha uradi huo. Kwa mfano wewe ukiubeba uradi wa ukipokea ijaza ya Salatul Fatihi lima ughliqa, kwamba utakuwa unaisoma kila siku asubuhi na jioni, siku ukiacha ujitafutia maangamivu. Lazima usome kila siku. Kwa hiyo ukiacha itakushukia adhabu kali, adhabun alim. Allahu musta'an. Ingekuwa maneno haya wanatilia nguvu katika mambo ya sala na mengineyo. Kadhalika anasema Ahmad Tijani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amemwamrisha yeye au amemkataza yeye wakati wa kuomba dua kutumia al-asmaul husna. So lillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, kwamba Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Sasa anasema yeye amekatazwa asitumie al-asmaul husna, ya Hayyu ya Qayyum, majina kama haya asitumie, ya Allah, ya Rabbana na nyinginezo.
Bali amefundishwa na Mtume na kuamrishwa kwamba anapoomba yeye basi atumie salatul Fatih. Hii ni swala yao maalum wamepewa wao. Alqaumu haulai kadhabun, haulai alqaum kadhabun, ni watu waongo ambao wamejenga dini yao katika misingi ya uongo, na yale yaliyofunzwa na Uislamu wao wanayasema kinyume. Anadai ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza yeye Ahmad Tijani, Tijani wewe unapomuomba Mola wako usitumie al-asmaul husna, hayo waachie watu wengine hayo, nyinyi tumieni salatul Fatih. Allahul musta'an. Na kwamba wao watakuwa ni katika watu waliopata amani siku ya Kiyama, na wao itakuwa ndio kundi la kwanza litakaloingia peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake almuqarrabin. Kwa wengine watafuata wao, watakuwa ndio viongozi wa kuongoza wengine. Kadhalika katika khususiyat walizokuwa nazo kwamba wao wamenyanyuliwa, yani tariqa yao na watu wao wamenyanyuliwa juu ya watu wote katika umma wa Muhammad. Na katika sifa walizokuwa nazo ni kwamba wao hawapati uzito kwenye sakaratul maut. Watu wa tariqa Tijaniya hakuna uzito wote wanaopata katika sakaratul maut. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anakuwa anawafunika wao katika kivuli cha arshi yake, na wao wana barzakh maalum tofauti na barzakh za watu wengine, na hapo watakuwa kwenye kivuli maalum katika kivuli vya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, hii ni tariqa Tijania tumemalizana nayo. Haya ndio maelezo yake kwa ufupi. Turudi kidogo katika kuelezea tariqa ya Ash-Shadhiliya. Tulieleza jana, tulieleza at-tariqa al-Alawiyya. Tariqa al-Alawiyya tumesema ni nisba ya Ali Abi Alawi, Al Abi Alawi, ambao wao wananasibishwa na Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir. Tariqa hii inanasibishwa na Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad ibn Isa al-Muhajir. Hawa ni wakazi wa Hadramaut. Babu yao huyo mkale wao anaitwa Ahmad bin Isa al-Muhajir, yeye alihama, wengine wanasema Kiswahili aligura kutoka Iraqi, alikuwa asili anatokea Iraqi. Ahmad bin Isa al-Muhajir alitokea sehemu za Iraq baada ya machafuko tawala, akakimbia kutoka huko Iraqi akahamia Hadramaut Yaman, akaishi katika mji huo, katika nchi hiyo, akazalikia kizazi chake kikazaana kwa wingi, na mpaka leo wapo watu wake na familia yake Ahmad bin Isa al-Muhajir. Na asilimia kubwa ya as-sadat ash-shurafa, masharifu wanaotoka Hadramaut wanatokana na mtu huyu Ahmad bin Isa al-Muhajir. Sasa tariqa al-Alawiyya muasisi wake ni Muhammad bin Ali, Muhammad bin Ali bin Muhammad sahib Mirbat, Muhammad bin Ali ibn Muhammad sahib Mirbat ibn Ali ibn Alawi ibn Muhammad ibn Alawi ibn Abdullah ibn Ahmad ibn Isa al-Muhajir Ba'alawi. Huyu Muhammad bin Ali bin Muhammad sahib Mirbat ndiye maarufu au aliyetangaa kwa jina la Al-Faqih al-Muqaddam, ndiye maarufu kwa jina la Al-Faqih al-Muqaddam. Na kuna madaris zaitwa kwa jina lake Al-Faqih al-Muqaddam. Tarim ana kaburi lake kubwa lafanywa ziara huko Hadramaut, sehemu za Tarim. Kuna maulidi makubwa anasoma Al-Faqih al-Muqaddam, bali kuna kasida zinaimbwa za kutawasali kwa Al-Faqih al-Muqaddam, Kama bilfaqih almuqaddam wa bitarim natawassal ya karim. Kasida inaimbwa na kupigwa dufu. Kwa hiyo huyu ndiye muassis wa tariqa inaitwa at-tariqatu al-alawiyya. Huyu nani? Muhammad ibn Ali ibn Muhammad sahib Mirbat. Nasabu yake inakwenda mpaka kwa Abdullah ibn Ahmad bin Isa al-Muhajir. Bwana huyu amezaliwa Tarim mwaka 574 Hijiria na amefia huko huko Tarim mwaka 653. Na mwenye risala inaitwa As-Sufia fi Hadramaut, yeye ameeleza zaidi kuhusiana na tariqa hii ya Alawiya na kuifafanua zaidi, na ni risala kubwa nishawahi kuja nayo hapa, akielezea tariqa ya Alawiya kwa kirefu, kwa sababu amezungumzia As-Sufia fi Hadramaut, usufi katika nchi ya Hadramaut. Na kwa wao tariqa yao ilivyo, shekhe ndiye kiongozi mkuu wa tariqa na ndiyo dalili ya yule murid. Murid ni yule mfuasi wa ile tariqa, yule mfuasi wa tariqa hana dalili nyingine zaidi ya shekhe, kwa maana kwamba kile atakachokizungumza shekhe kwake yeye kimetosha. Kwa hiyo shekhe ndio dalili yake ambayo itamfikisha katika a'la al-maqamat wa rutab al-kamal wal al-maz'um indahum, na itamfikisha shekhe ndiye atakayemfikisha katika daraja za ukamilifu. Anasema Abdullah ibn Alawi al-Attas, Abdullah ibn Alawi al-Attas anasema faqad qala sadatuna, wamesema mabwana zetu, laula almurabbi ma araftu rabbi, laula almurabbi ma araftu rabbi, lau si huyu mlezi wangu, lau si mlezi wangu, ni shekhe wangu yani, nisingelimjua Mola wangu. Kwa hiyo anafanya taklid kwa sheikh, pamoja na kwamba wanajinasibisha na madhhabi ya Ash'ariyya, na katika madhhabi ya Ash'ariyya haifai kufanya taklid katika masala ya i'tiqad, hakuna taklid. Ndio maana wajibu wa kwanza kwa mja atakiwa amjue Mola wake kwa dalili yeye mwenyewe. Huo ndio wajibu, ambapo ni kinyume na madhhabi ya as-salaf. Lakini wao wanadai madhhabi ya Ash'ariyya, lakini katika tasawuf walivyo ni kwamba wako kinyume na ule Ash'ariyya. Usufi unaoelekeza kwenye kufanya taklidi la a'ma kwa kile linalosemwa na ash-shaykh, wa ash-shaykh huwa dalil, huwa ad-dalil, laula al-murabbi ma araftu rabbi. Na katika kauli zao wanazosema kuhusiana na sheikh, man raddahu shaykhun la yuflihu abada, yule ambaye amemrudi yeye sheikh, yani sheikh amemkataa, hataweza kufaulu kabisa. Sheikh akwambia mimi sikutaki tena wewe, basi maisha yako wewe huwezi kufaulu, utakwenda motoni wewe. Kadhalika wanaambiana kwamba mtu atakiwa aifanye nafsi yake kalmayit baina yaday alghasil liyafuza bilfawzi alazim. Anatakiwa mtu aiweke nafsi yake mbele ya shekhe wake kama vile alivyo maiti mbele ya mwenye kuosha, mbele ya muosha. Kwa maiti alivyo anavooshwa, ana khiari, anageuzwa tu, anawekwa upande huu, anawekwa hivi, anawekwa hapa, anafanywa hivi. Kwa hiyo na wewe vile vile, maadamu wewe ni muridi na uko katika tarika ya al-Alawiyya, utakiwa uwe hivyo hivyo mbele ya shekhe wako, kama vile mfu aliyekuwa mbele ya mwenye kumuosha. Haya yametajwa na Abdullah bin Alawi al-Attas kwenye Dhuhurul Haqa'iq, kwenye kitabu Dhuhurul Haqa'iq ukurasa wa 28. Na wenyewe wanasema katika misingi yao, nguzo za tariqa hii al-Alawiyya, moja katika nguzo zao ni al-ilmu. Wao wanashughulika zaidi na ilmu, na ukilinganisha na wengineo katika ahlu tariqa, watu wa tariqa zile mbalimbali, utaona hili kwao limedhihiri. Yani huo ndio ukweli ulivyo. Utaona hili kwao limedhihiri, kwa maana ya kwamba wao hujishughulisha zaidi na mambo ya elimu, kusoma. Na hili utalipata katika miji ambayo tarika hii iko ina nguvu, kama Hadramaut na miji yake, kadhalika hata huku kwetu Afrika Mashariki, watu wa tariqa Alawiyya huwa wanajenga vitu vinaitwa ribat, marakizi zile wanajenga kwa ajili ya ilmu na wanasomeshana ilmu. Pamoja na hayo, tasawuf nayo imo, na wanavyoishi na wanafunzi wao huishi katika misingi hiyo. Kwanza wanaoingiza maneno ya kumfanya mwanafunzi awe kweli mbele ya shekhe wake kama maiti, hawezi kumpinga shekhe. Si kumpinga kufanya jeuri, hili halitakiwi kwa markazi yoyote au sehemu yoyote katika maaqil, miongoni mwa maaqili za ilmu, wala sio adabu za talabi ilmi. Lakini wao wafundisha zaidi maelezo, wanatoa maelezo mpaka ule mwanafunzi anafikia daraja, lugha nyingine zinakuwa ni matusi, lakini ukisema kama anakuwa mpumbavu au zuzu hivi mbele ya shekhe wake, hana cha kusema. Na ndio maana mkasikia mambo mabaya mabaya katika baadhi ya marakizi zao ambayo yametangaa sana. Kuna mambo mabaya mabaya, hakuna haja kuyataja, yanatangaa sana katika hizo marakizi zao, na sababu kubwa ni huu mfumo. Si kwamba ni mambo yametokea tu kwa kubahatisha au Kiswahili kingine sasa bahati nasibu au bahati mbaya, la, ni mfumo ndio uliopelekea katika utaratibu huo. Kama sehemu nyingine inatokea watu fulani kufanya hivi kadha wa kadha, yani kwa wanafunzi wao, basi mambo yatokea tu kisiki mfumo wao, lakini kwa ule utaratibu ulioweka baina ya shekhe na mwanafunzi, mwanafunzi hawezi kusema la mbele ya shekhe. Ndio yakafikia hayo yaliyofikia, ambayo hayana haja kuyataja. Mpaka baadhi ya madaris zikawa zinasema vibaya kabisa, mpaka inakuwa kwamba umesoma mahali fulani, yani wewe kusema umesema mahali fulani ni tuhuma kwako. Uliposoma alafu shahada ulipata wewe. Kwa maana kwamba watu sasa wanakuchimba chimba katika maneno. Nasallallahu alafia wassalam. Lakini tatizo ni huu mfumo. Tatizo ni huu mfumo. Sisi tunajua kwamba watu wa batil na hata wao kama wayajua yaliyoko kwa ahli sunna, basi wao hawezi kuyanyamazia. Pamoja na kwamba ahli sunna wanawaonea haya viumbe wengine na wanaustahi ule Uislamu, wa ila ripoti si nzuri. Kwa hiyo tarika hii inajishughulisha sana na elimu, lakini katika mambo ambayo yapo katika elimu, taklidi ina nafasi kubwa sana. Taklidul a'ma, at-taqlidu yani kufuata kiupofu, ni sima dhahira kwa wao, ndio alama iliyodhihiri kwao. Mwanafunzi haruhusiwi kuuliza dalili. Shekhe, hili dalili yake ni wajua dalili wewe? Dalili wajua dalili kwanza, atakutisha shekhe. Suala la kuuliza dalili ni harufu ya uwahabi. Kishaanza kuuliza dalili tuonekana huyu wahabi nini? Wauliza dalili.
Wao hakuna dalili. Sheikh akashasema kwenye kitabu imeandikwa, basi ndio hivyo hivyo. Ishasemwa kwenye kitabu fulani kwamba mambo yako hivyo, basi ndio hivyo hivyo, hakuna cha kuuliza dalili. Na huyu ni talib alilm. Sisi hatuzungumzi kwamba awamu almuslimin, wale waislamu wa kawaida ambao sio katika matulabi alilmi, basi wajazwe adilla hata kama hawaelewi. Pengine mtu atakafatwa tu, jambo gani, jambo fulani, nini hukumu yake shekhe? Ambaye hukumu yake hii halali, wala hataki dalili. Hawa ni watu wa kawaida. Ikiwa wewe ni mtu ambaye kwao ni thika, wanakuamini kwa kuwa ni mtu wa kiilmu, basi awamu almuslimin watajibiwa tu kwa kadiri ya haja. Kataka kujua kitu fulani utamfahamisha, haina haja ukaanza kutaja aya, hadithi, ukazitaja na aqwali. La, nini hukumu ya jambo fulani Sheikh? Aya haramu hili. Lakini tunazungumzia katika masala ya malezi katika matulabu ilmu, katika maakili za ilmu, watu wanaposoma habari, wanaposoma ahkam, wa ila hakuna faida ya kusoma usuli alfiqhi, kwa sababu usuli alfiqhi inamjenga mwanafunzi katika upande wa kutazama dalili, naangalia adilla na namna gani atazitumia adilla hizi, vipi atapata faida kwenye adilla hizi. Kwa hiyo ukimfuga mwanafunzi huyo kwa lugha, kwa mfumo huo, ina maana kwamba unamfuga katika msingi wa ujahil, kwa sababu la yuqallidu illa jahil. Falyuadhin almuadhin. Tayib, nitaiacha nukta hii ya kwanza ya ilmu, kwa sababu katika moja ya misingi yao wanasema ni alilmu, elimu, na msingi mwingine ni al-amal. Sasa hivi itakuwa kwa sababu hali ya hewa inaonekana kama inabadilika, tunakwenda kwenye kiangazi. Kwa hiyo wakati wa baina ya maghrib na isha unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunafanya nini? Maana ukizungumza kidogo isha ishafika. Kwa masiku yanayosogea hali inazidi kubadilika, inakuwa wakati wa baina ya maghrib wal isha, kwa sababu maghrib inachelewa na isha inawahi kuingia, kwa sababu sisi tuna nyakati zetu mara nyingi zinakuwa ni zenye kutulizana. Ifika saa 2 kasorobo ni adhana.